Tarehe 25 ya mwezi wa 10 2023, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita alifika katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kwenda kumwangalia msanii wa kizazi kipya kutoka visiwani Zanzibar anayetambulikana kwa jina la Brine Boy. So Brine Boy alipata matatizo mbalimbali ambayo yalimfanya alazwe ICU kwa takriban siku kadhaa. So waziri alifika pale kwa ajili ya kumjulia hali na mambo mengine. So lakini leo nipo Baraza la Sanaa hapa na Brine Boy yupo humu ndani, lakini hatujui kaja kufanya nini, lakini pia hatujui hali yake Brine Boy inaendeleaje kwa sasa. Nikuambie, nikusihi endelea kututizama Mshindo TV ili tukupe exclusive ambayo inafuata hapa, tujue Brine Boy kaja kufanya nini hapa. Mimi naitwa Dadi Po wa Mshindo TV.
Ya, nimerudi Baraza la Sanaa kuja kuweka register vizuri, kwa sababu muda mwingi sana nilikuwa niko bench kwa sababu nilipata matatizo kidogo na niliumwa, na kwa hiyo sasa nimerudi na kuja kuyaseti yale mazingira yote ili yakae sawa, hasa katika masuala ya usajili na ukaguzi wa nyimbo zangu na vitu vingine ili kuingia katika kinyang'anyiro cha Zanzibar International Music Award. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuja kufanya usajili vizuri, lakini pia nimefika hapa nimekuleta salamu za shukrani au kupeleka salamu za shukrani kwa mama yetu Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, waziri wetu ambaye ni waziri anayefanya kazi vizuri kweli. Kwa kusema kweli, wakati niko katika hali mbaya, nilipoona uwepo wake alipokuja kunikagua hospitali nilipata nguvu sana. Kwa hiyo niko hapa pia kwa kuleta shukrani na nimwambie kijana wake kwamba nimerudi na niko vizuri na niko tayari kuendeleza harakati zangu za kila siku, ambayo ni kazi yenyewe ni music na harakati nyingine za kisanaa.
Sawa, tumeona baada ya kutoka hizi tunzo kuzinduliwa, tumeona wasanii tofauti tofauti kwa nyumbani hapa Zanzibar wanaachia ngoma ambazo ni kali. So kwa upande wako umejipangaje wakati ulikuwepo ndani na matatizo kama hivi?
Kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba nilishafanya ngoma kali. Kwa hiyo kilichobakia ni kuziboresha tu. Ngoma zangu zina ubora, niko na EP ya nyimbo takriban ya 9 au 8. Kwa hiyo nikisema natoa nyimbo 4 tu katika EP yangu na shoot video tu, naweza nikaingia katika kinyang'anyiro cha Zanzibar International Music Award na nikachukua tunzo moja kwa kila nyimbo. Kwa hiyo sina mashaka katika nyimbo, isipokuwa na nimekuja kuboresha tu kazi zangu, lakini pia nitaachia track kabla ya kuelekea tunzo pia.
Yeah. Sawa, kuna msanii anaitwa Akiki kutokea hapa nyumbani Zanzibar. Kwenye mahojiano yake alisema wasanii wa Zanzibar wana uwezo mkubwa sana, lakini shida ni kuwa na wasimamizi. Je, kwa upande wako hili kwenye swala la wasimamizi imekaaje?
Mimi toka nimeanza kuachia track nilikuwa niko na usimamizi ambayo niko nao Stone Town Records, walikuwa wako wananisimamia. Kwa hiyo kwa usimamizi wangu mimi naweza nikasema ni naona sawa tu, kwa sababu nafanya kazi kwa wakati na challenge za wasanii wengi sana wanakuwa hawapati nadhani kukaa karibu close up. Unajua management sio lazima iwe na vitu vingi sana, lakini ukaribu na ujirani ambao mnafanya kazi kwa wakati maalum pia ni perfect. Kwa hiyo mimi katika masuala ya usimamizi sina mashaka sana na usimamizi wangu, na ukiangalia ni kama hivi mziki unaenda kuwa zaidi, tunzo kama hizi zinakuja, kwa hiyo wasanii wenyewe tunaweza tukajiwekeza na tukafanya vitu vizuri pia.
Sawa, tumezoea wasanii wenzetu kutoka pale Bongo wana matukio tofauti tofauti ambao tunayaona, lakini hususan kwenye mitandao ya kijamii kila siku tunaona posti za aina tofauti tofauti kwenye yale matukio. So kwa Zanzibar hatuoni hilo, na kuna wasanii wakubwa na wao ndo kwenye peji zao hatuzioni. Na hii sababu ni nini hicho?
Unajua kitu kimoja kwamba Zanzibar ukiongea sana unaonekana wewe speaker au radio, lakini binafsi yangu kama mimi toka nimeanza kufanya harakati zangu za mziki, kila tukio ambalo linatokea mimi acha kuposti baada ya kuumwa tu, lakini kila tukio ambalo linatokea kwangu mimi naposti. Lakini mimi naona wasanii wengi sana Zanzibar hawako vizuri katika social media zao, kwa sababu unakuta msanii ameachia jana track, lakini wiki ijayo ndo anaposti ile, wakati kuna watu wengine wao MB nyingi za kwenda YouTube hawana, wanatamani tu kuingia Instagram wajue details zako, wa like bio yako na waone tukio lako ambalo linafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani first of all kwanza ingefanyika elimu kwa wasanii na labda management zao au usimamizi wao ungewafundisha jinsi gani watumie mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiacha wewe mwenyewe kujipush, basi mtandao wa kijamii unakusaidia sana kupushi kazi zako. Yeah.
Sawa, baada ya kuumwa tuliona Mheshimiwa Waziri pamoja na mrajisi wa Baraza la Sanaa akaja pale hospitali kutembelea namna gani kujua hali yako, lakini kwa wasanii baadhi yao kwa upande wao walifanya kama kukunja.
Waziri mwenye ridhaa na sanaa ambaye anatuendesha mama yetu amekuja kunikagua. Mama ni mama tu of course, na nilipata nguvu kubwa sana, lakini wakati nakuja juu na kupata afadhali, nilikuwa nachukulia personal sana kwa nini wasanii wengine hawajanikagua, lakini nilichogundua kwamba mimi ni mkubwa zaidi yao. Unajua kuumwa kwangu mimi itengeneza attention kwa wasanii wengine pia wakaogopa. Kwa hiyo nimejua kwamba mimi ni mkubwa zaidi ya wao na naweza nikafanya kitu chochote. Then nasema ndo mwanamuziki pia ambaye Zanzibar na attention kubwa kuliko msanii yoyote. Kwa sababu mimi naumwa kweli, unachukulia mimi natengeza attention. Sasa nitengeze attention kwa muziki gani labda, au unalipwa shilingi ngapi mimi katika show? Kwa hiyo mimi nilichogundua kwamba ni mkubwa zaidi yao. Asante Mungu kwa kunifanya tena niko hai, lakini nitaonesha ukubwa wangu mara hii tena.
Sawa. Wenzetu tunawaona kwenye baadhi ya matamasha kama Fally Ipupa juzi alikuwepo kwenye arena na alijaza watu mingi sana. So kwa upande wetu huku kile kitu kimekata hivi, sababu ni nini? Kwamba hatupati hizi nafasi za kwenye matamasha au ni kwamba mziki wetu hauna quality bora na ndio maana hatupati nafasi?
Watu wachache sana wameweka njaa zao katika matamasha fulani. Naweza sema kwamba ukiangalia shows na event nyingi ambazo zinafanyika Zanzibar, tumezoea cover za wasanii fulani. Kuna watu wamefanya ajira kwamba hichi kiasi kidogo ninacholipwa tukandamize wasanii wengine ambao wanafanya kweli katika show. Wasanii wanaofanya show za kweli Zanzibar tuko wachache. Nikisema tuko wachache, baina yao ni mimi. Lakini huoni hizo issue. Kwa hiyo tukifanya event zetu tunazifanya kwa ukubwa mpaka tunaumwa sometime. Kwa hiyo mimi nadhani right now imefika ni kipindi cha kila mtu kuplay part yake. Tukipata show tunasema inshallah, tukikosa show tunasema pia inshallah, na tunashukuru nafasi kwa sababu huenda tujaitwa katika show kwa sababu ya ukubwa wetu. Then mimi huwezi kunitumia vibaya katika show yako, tunije kuperform from nowhere bila mazingira mazuri. Lazima uniandalie mazingira mazuri ndipo ni perform katika show yako. Kwa hiyo kama kuna wasanii wao wa bei rahisi na wanaona raha kuonekana kwa kila show, wacha wafanye, sisi tutakuwa tuko chini tukipiga makofi kwa sababu tumezaliwa kusupport.
Sawa, umelipokeaje baada ya kupata rais mpya wa shirikisho hili jambo, baada ya kulisikia umelipokeaje?
Niseme kwamba sina uweledi mzuri au uelewa mzuri, lakini wakati naona hizo posti zikipostiwa mitandaoni katika mitandao tofauti sana, nimeona ni jambo zuri pia, kwa sababu unajua tunakaa sana sehemu moja. Kwa hiyo pia tukichange na tukifata formula nyingine ambayo inatuendesha pia itakuwa ni nzuri. Alafu sasa hivi tunataka usawa kwa kila artist, tusibague yani. Kwa hiyo nadhani pia mtu alokuja mpya huenda atakuwa anatupeleka katika usawa. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni harakati, kwa sababu hata waziri wetu anafanya harakati kubwa sana. Right now tuna Zanzibar International Music Award imekuja kutokana na waziri wetu. Msanii kama mimi upcoming tuseme labda sijulikani sana, lakini natibiwa na wizara na support. Kwa hiyo tunataka vitu kama hivyo.
Sawa, kitu gani unatuahidi kwa mafansi wako, lakini pia na kuhusiana na hii tunzo ambazo inafuata hapo mbele?
Nilichokiahidi kwamba nitaendelea kufanya mziki na nitafanya vitu vizuri. Before ya EP yangu ipo na ndo ambayo itashiriki sana katika hizo tunzo ambazo zipo, lakini pia nitaachia track, na nilipanga niachie track mapema, lakini nilihofia kwamba watu wangesema sababu ya track hii ndo maana Brain, kuna watu walikuwa wanaamini ni kiki wakati mimi naumwa kweli, kwa hiyo nikastop. Kwa hiyo nitaachia track na nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri tena na tena na tena na tena. Amenipa faraja sana kuona waziri ambaye mama yetu na hajashika nafasi moja tu. Mimi nikiangalia Instagram naona huko kabisa ana support michezo na anakaa kinara, anasimama, ni mwanamke anapambana. Kwa hiyo sisi vijana wake kwamba ameshaleta tunzo mbele yetu na vitu vingine, tutaendelea kupambana na kuonesha jinsi gani tunafanya hizi harakati na hatutomwangusha na kukata tamaa sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.